Mafunzo ya awali ya kijeshi wametakiwa kutumia mafunzo hayo kulinda amani ya nchi na jamii na kuachana kujihusisha na vitendo vya uhalifu, uvutaji bangi na utumiaji wa dawa za kulevya, kwani kufanya hivyo wanaweza kupoteza sifa za kuwa wanajeshi. Hayo yamesemwa na mkuu wa chuo cha mafunzo kwa askari wa miguu Arusha, Brigedia Jenerali Harold Mzirai, wakati akifunga mafunzo ya awali ya kijeshi katika chuo cha RTS Kihangaiko kilichopo Msata, Bagamoyo. Mwandishi wetu Harold Shemsanga ameandaa taarifa zaidi.
Brigedia Jenerali Harold Mzirai amewasa vijana wanaohitimu mafunzo ya kijeshi kuacha kujiingiza katika migogoro na jamii, badala yake wawe chachu kuimarisha ulinzi.
Ikumbuke kwamba mnao dhamana ndani ya jeshi kwa ujumla. Dhamana hii muitumie vizuri. Jiepusheni na migogoro kati yenu na raia, ugomvi kati yenu wenyewe, kuichukulia sheria mikononi. Ni marufuku kujihusisha na vikundi vya ujambazi, uwizi, uvutaji bangi na madawa ya kulevya au kujiunga na vikundi vya ushawishi vya vyama vya siasa, pamoja na matumizi mabaya ya mitandao. Yeyote atakayebainika kushiriki katika mambo haya atakuwa amepoteza sifa za kuwa askari mzuri wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Aidha, amesema lengo la mwanajeshi ni kulinda amani, hivyo wametakiwa kutumia mafunzo.
Kubwa iliyoko mbele yenu ni kulinda nchi yetu dhidi ya maadui wote na kuimarisha ulinzi wa nchi yetu. Kushiriki katika majukumu mbalimbali ya kijamii mahali popote na wakati wowote mnapotakiwa kufanya hivyo. Pia mnatakiwa kuwalinda wananchi wa Tanzania na mali zao na kusaidia kwenye majanga mbalimbali ya kitaifa.
Naye mkuu wa kikosi cha mafunzo ya awali ya kijeshi Luteni Kanali Ramadhani Churi amesema pamoja na changamoto zilizopo, lakini vijana wamefanikiwa kujifunza mafunzo ya kijeshi na wako tayari kulitumikia taifa.
Napenda kuhakikisha kwamba mafunzo waliyopata hapa shuleni yataleta ufanisi na tija na kuleta mabadiliko makubwa katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kila siku wakati huu wa amani na hata wakati wa vita. Aidha, naamini askari hawa hawatatoka kama walivyokuja siku ya kwanza kabla hawajaanza mafunzo. Kuna kitu ambacho wamekipata.
Jumla ya vijana 1719 wamehitimu mafunzo ya kijeshi na wanatarajiwa kupangwa katika vikosi mbalimbali hapa nchini. Harold Shemsanga.